Mchungaji Msigwa. Huyu anayetukana chama, anatukandia, anafanya kila aina ya nini. Kwa nini sijamkana hadharani? Nilifikiri niliwahi kumkana hadharani siku moja. Sikuwahi kufanya hivyo jamani. Nilisema hivi, kwa vile amehamia huko, itabidi tukabiliane. Nakumbuka nilisema maneno hayo. Lakini nilisema vile vile kwamba hayo maneno aliyokuwa anayazungumza hayo yajibiwe. Nilisema hivyo vile vile. Na nikasema vile vile kwamba huyu jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Ndio ukweli wa Mungu. Ndio ukweli. Nitasema hakuwa rafiki yangu kwa sababu nimekimbilia nani? Nilisema kuondoka kwake kumeniuma sana, kwa sababu najua na najua. Sawa sawa. Amehamia huko. Mimi kama rafiki yake nimeumia sana. Kuna marafiki zake wengi ambao sasa wanajifanya hawakuwa marafiki zake. Mimi nimesema alikuwa rafiki yangu. Sawa sawa. Amehamia huko, takokabiliana. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kuna kipi cha kusema zaidi kuhusu Mchungaji Msigwa? Kipi? Na pengine ili watu waelewe kwa nini rafiki yangu, hebu fikirieni nilivyopelekwa Nairobi. Mimi sikuwa naona, ila wameniambia waliokuwa wanaona. Yeye alishikilia chupa ya damu, mwenyekiti ameshikilia, anahangaika na mtungi wa gesi. Sawa sawa. Ndio hivyo, sawa. Sasa mnataka nisemeje? Mnataka nisemeje kwa watu wa aina hiyo? Nisemeje? Ni tukane shenzi kabisa huyu, hana maana yoyote na hajawahi kuwa na maana yoyote. Haiwezekani. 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 Kuondoka kwake kumetuumiza wengi. Kaka yangu mkubwa aliniandikia message, akaniambia nimesikitika sana juu ya Mchungaji Msigwa kwa sababu alikuwa rafiki yetu. Sawa sawa. Lakini ameenda huko, tutafute namna ya kukabiliana naye.